Makamu wa Rais Dr. Mohamed Gharib Bilali ameyasema hayo jijini Dar es Salaam katika sherehe za kupokea mwaka mpya wa Kiislamu wa 1434 zilizoandaliwa na Jumuiya ya Istiqama Tanzania tawi la Dar es Salaam, na kuwataka Waislamu kote nchini kujifunza kwa yale yanayotokea katika nchi mbalimbali duniani na kujifunza kuongeza mapenzi miongoni mwa Waislamu na wasio Waislamu.
Nimeeleza haya kwa sababu mimi na wenzangu serikalini tumeanza kuingia wasiwasi. Hivi karibuni katika nchi yetu kumetokea vurugu ambazo hatimaye zimeashiria kuvunjika kwa amani ya nchi yetu. Mali zimepotea na wengine wamepoteza maisha kwa kisingizio cha dini. Machafuko hayo yametufanya tujiulize, hawa watu wanaofuata misingi, hawa watu wanaofanya hivyo wanafuata misingi ipi ya dini ambayo imewafanya wao wawe na jazba kiasi ya kushindwa kuwa na busara katika maamuzi yote wanayofanya. Je, ni vipimo vipi vya msingi wa dini ambavyo wao wanavifuata? Tunashindwa kupata jawabu.
Awali akizungumza wakati wa kumkaribisha makamu wa rais, Sheikh mkuu wa Dar es Salaam Alhad Musa Salum amewahimiza Waislamu wote kufuata kalenda ya Kiislamu kwa vitendo, ikiwa ni pamoja na kuchapisha kalenda hizo badala ya kusherehekea pekee, huku mjumbe wa kamati ya uongozi Juma Nasoro Al-Hinai akiiomba serikali kuzitambua rasmi sherehe hizo kwa kuifanya siku ya kukaribisha mwaka mpya wa Kiislamu kuwa siku ya mapumziko.
Kwamba tumekuwa tukishereheka mara zote katika sherehe za namna hii kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu, lakini tatbiq amalia, kwamba kwa vitendo ile tarehe yenyewe ya Uislamu hatuishughulikii. Mfano, tukiulizana hapa, wangapi leo wanaandika barua wakiandika tarikhi miladi na upande mwingine wanaandika tarikhi hijri? Wangapi wanafanya hivi?
Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tunaadhimisha kwa kukaribisha mwaka mpya wa Kiislamu. Kwetu sisi hii ni siku adhimu, kwetu sisi hii ni siku muhimu na adhimu na ina nafasi maalum katika historia yetu. Hivyo basi, tunafikisha ombi letu kwa serikali yako tukufu la kuifanya siku ya kwanza ya mwaka mpya wa Kiislamu kuwa ni siku ya mapumziko.
Sherehe hizo za kupokea mwaka mpya wa Kiislamu 1434 Hijria zimehudhuriwa pia na viongozi mbalimbali wa kitaifa na kimataifa, wakiwemo mabalozi kutoka nchi za Oman, Sudan na Iran. Kutoka Dar es Salaam, Emmanuel Buhohela, ITV.